Ya pili, aqlun rajah, akili ambayo kwamba ni yenye kufanya kazi, ni yenye kuhifadhiwa, ni yenye kutumiwa katika kutoa matunda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi wanadamu ametukirimu na akili, wale wengine katika wanyama azakumullah hawakupewa akili. Sasa hii akili ikiwa hutoitumia kwa namna inayofaa, utakuwa hujamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya akili kama hii. Kwa hivyo unapokuwa katika dars, unapokuwa katika faslu unasomeshwa, jaribu kutumia akili yako katika kuuliza. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu alikuwa akisema, nimepata elimu kwa mambo mawili, bilisanin saul wa qalbin aqul. Nimepata elimu kwa ulimi wenye kuuliza sana na moyo wenye kutafakari sana. Hivi vitu viwili ndio vilompatia ilmu Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu. Lakini chunga maswali yako yasiwe ni maswali yasiokuwa na maana. Usiwe kama yule bwana alikwenda kwa Imam Shabi akamwambia Sheikh, masmu zawjati Iblis, Sheikh, huyu mke wa Ibilisi aitwa nani? Wewe ukijua mke wa Ibilisi aitwa nani nitakufaidisha nini? Sisi hatujamalizana naye mwenyewe, wewe kutupeleka kwa mkewe tena. Alafu sasa akisikia habari tumwingilia mke wake, sasa atasumbua zaidi. Sasa walitafutia nini jina la mke wa Ibilisi? Sheikh akamwambia hiyo ni nikaha, mimi sijahudhuria. Sijalisikia likitajwa. Wengine wamekwenda kwa Imam Abu Hanifa, ambaye Imam, nikiingia kwenye mto kuoga nielekee kibla ama nikipe mgongo kibla? Akamwambia zielekee nguo zako zisije zikaibiwa. Kwa hivyo katika maswali uliza, lakini maswala jambo la kwanza yatakayoleta manfaa, yatakayokupa elimu ya ziada, sio maswala ambayo kwamba hayana mwelekeo.